Ni mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika JAHARA ambapo ni sehemu ya pili ya kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi. Na leo hii ni tarehe 3 ya mwezi wa 10 mwaka huu wa 2022, ikiwa ni Jumatatu ya kwanza kabisa tangu tumeingia mwezi wa 10. Jina langu ni Zaituni Hussein na leo hii kwenye JAHARA tutaenda kujadili juu ya mada ya kwa nini kuna ongezeko la mmomonyoko wa maadili hasa kwa upande wa watoto wa kike. Tutaenda kuangazia ni vitu gani vinapelekea kuwa na mabadiliko ya tabia za mabinti, kwamba tabia ambazo haziendani na jamii yetu au tabia ambazo sio sahihi kutekelezwa na watoto wa kike katika jamii yetu. Leo hii hapa studio nipo na Neema Mgeni pamoja na Latifa Shabani, ambapo hawa ni viongozi wa taasisi ya Girl Up, taasisi ambayo inajihusisha na masuala ya jinsia na vile vile kuwapa elimu watoto wa kike au watoto wote kwa ujumla walio mashuleni ili kuhakikisha jamii inakuwa katika mstari. Karibu sana Neema, Latifa,
Asante sana.
Yeah.
karibu sana.
Asante.
Natumai ni wazima wa afya huko mlipotoka.
Yeah.
Sasa mada yetu hapa tukianza kujadili moja kwa moja, mtazamaji wetu tumjuze kuhusiana na tunapozungumzia mmomonyoko wa maadili tunamaanisha nini?
Okay. Mmomonyoko wa maadili ni kukiukwa maadili ya jamii fulani.
Yeah.
Yes, kwamba kila jamii ina maadili yake. Ya, na jamii nyingi kuna maadili ambayo ni yanakuwa yanafanana, yale yanayofaa hufanana, lakini kulingana na mazingira hutulazimisha kutofautiana katika baadhi ya namna maadili ambavyo hutekelezwa, lakini in a short way, mmomonyoko wa maadili ni kukiukwa kwa maadili ya jamii husika.
Na kwa mfano kuna tayari jamii na maadili yake husika, nitafahamu vipi kwamba hiki kitendo kilichofanyika ni tofauti na maadili yetu?
Ndio. Sawa. Kila jamii ina misingi ya maadili yake. Jamii nyingi misingi yetu hutokana na dini, falsafa, yeah, tuseme ni hapo sana sana na vitu vingine kama siasa na mambo mengine, lakini sana hutokea hapo.
Ndio.
Kwa hiyo dini, I mean, maadili mengi ya jamii fulani yamekuwa yakitoka yakiwa reference kutoka katika vitu kama hivyo, ni dini, ni falsafa, mitazamo ya mtu fulani. Kwa tunatoa hapo. Hata wazazi wetu wakikwambia fanya hiki, acha hiki, reference yake ni katika hivyo vitu.
Kuna ongezeko la kubadilika kwa tabia kwa watoto wa kike. Hasa kuna wengine utakuta wanaacha shule labda kidato cha pili, na sababu ambazo zinafanya wao waache shule ni tabia ambazo sio sahihi kufanyika. Utakuta wengine wanaacha shule labda kwa sababu ya kupata ujauzito, anaacha shule labda tu kwa sababu hapendi kusoma na mzazi hafanyi kitu chochote. Ni vitu gani labda Latifa utuambie vinasababisha, au Neema hapa utufahamishe kwamba ni vitu gani vinasababisha mabinti wanakuwa hawana tabia nzuri au tabia stahiki zinazofanya wao waweze kuendana na jamii yao.
Okay, asante. Kwa sasa napenda kujibu hilo kama ifuatavyo. Kutokana na mabadiliko ya teknolojia na zama pia tuziishazo sasa hivi ni tofauti na zama zilizopita. Teknolojia inaweza ikawa ina mchango mkubwa katika kusababisha malezi au mmomonyoko wa maadili kwa vijana, especially vijana wa kike. Pia vile vile tukiacha teknolojia, malezi nayo muda mwingine yana mchango mkubwa katika makuzi na ukuaji wa mtoto. Sio mtoto wa kike tu peke yake, hata mtoto wa kiume. Malezi yale yapoje katika kumuendeleza au kumkuza huyu kijana. Kwa hiyo wazazi wana mchango kabisa mkubwa katika kufanikisha malezi. Kama malezi yakiwa ni mabaya, of course kwamba hawatakuwa na maadili mazuri. Kwa hiyo hizo ndio sababu chache. Pia vile vile kuna sababu nyingine kama msukumo wa rika, yaani labda mwenzake ana tabia hizi mbaya, la yeye kwa sababu anasukumwa na ile rika na ni mtu wake wa karibu, rafiki yake. Kwa hiyo hizo zinapelekea yeye kuiga tabia zile na matokeo yake kuwa na mmomonyoko wa maadili.
Latifa, wewe una kitu kipi cha kuongezea hapa kwenye vitu ambavyo vinasababisha mabinti kuwa na tabia ambazo sio sahihi kwenye jamii?
Yeah, okay. Mi nakazia hapo kwenye ishu ya malezi then teknolojia, lakini hapo kwenye ishu ya malezi tumekuwa na wazazi wengi ambao wanawapenda watoto wao kiasi kwamba wanaogopa kuwakemea.
Wanaogopa kuwapa ile misingi ambayo ni sahihi. Kwa hiyo mapenzi ya wazazi kwa kipindi hiki cha sasa, yani mzazi anamuogopa mtoto, hata kumfokea pia anaogopa. Kwa hiyo malezi yanakuwa ni malezi fulani ambayo ni laissez faire, yani mzazi anakuwa kama anamchukulia mtoto yani hivyo. Kuna upande huo mmoja, mwingine ni strictness ya mzazi. Kuna mzazi mwingine yani ule ukali unazidi kiasi kwamba hakuna urafiki kati ya binti na mama. Sasa kama hakuna urafiki, mimi kama nina mambo yangu nataka kumwambia mama, sitomwambia kwa sababu sina ule urafiki niliojengewa. Madhara yake ni nini? Kama ninakumbana na changamoto katika kusoma kwangu, katika makuzi yangu, unajua sisi ni vijana. Yaani kipindi hiki cha ujana ndio kuna mabadiliko mengi ambayo yanatokea, sawa? Kwa hiyo kama hakuna urafiki kati ya mzazi na mtoto wake wa kike na binti, mimi hapa niko na mama muda mwingi. Kwa hiyo kama hakuna urafiki, sitosema yanayonikuta. Kwa hiyo madhara yake nitakuwa najiamulia kuendana na dunia mimi ninavyotaka, kwa sababu hiki ni kipindi cha mabadiliko. Kwa hiyo ndipo hapo mmomonyoko unapotokea sana, kwa sababu hakuna ile malezi mazuri ya mzazi. Pia technology kama nivyo tuna, yani reference ni kwamba sisi katika ujana tunabadilika, tunakutana na mabadiliko yako kipindi hiki kuliko wazee. Kwa hivyo kama mimi naona technology na nabadilika, I'd be very, yani itakuwa ni very easy kuchange kwa sababu sinaona na imitate ninafanya. Kwa hiyo technology ina mchango mkubwa, tuna simu, tuna access ya internet. Kwa hiyo unaweza ukamwangalia ni nani anafanya nini na ukamuiga. Kwa hiyo malezi yawe mazuri, ili hata kama mimi nikiwa naiga nichague ni kitu gani cha kuiga, kwa sababu hakuna namna ambavyo tunaweza tukaachana na technology kwa sababu ina positivity kubwa. Kwa hiyo ni malezi.
Mbali na malezi na teknolojia, kuna sababu ya baadhi ya mabinti au wasichana labda wanatumia kigezo cha umaskini kufanya hizo tabia ambazo si nzuri, na wanatumia sababu ya umaskini.
Ndio.
Je, umaskini ni moja ya sababu ambayo inaweza ikakupelekea wewe kama binti kuwa na matendo yasiyofaa?
Okay, asante. Umaskini siwezi kukataa kwamba sio sababu. Ina mchango mkubwa kwa sababu mimi kama ninahitaji nipate mahitaji yangu, inaweza ikanipelekea nikafanya vitu ambavyo naona kabisa hapa ni easiest way kupata hela, kupata income. Lakini issue inakuja hivi, hatupati support nzuri sisi kama mabinti. Unakuta labda uko nyumbani, hauna support ya mzazi, mzazi anakuachia kwa sababu hawa mabinti hawa hawa ukija kuangalia wana wazazi wako nyumbani, lakini mzazi hafuatilii, anakuona umevaa nguo mpya, anakuona nyumbani wewe, amekuachia hela ya kununua dagaa, amekuta umepika nyama, haulizi, hajali. Kwa hiyo we don't get the right support, hatupati right support, hatupati sehemu nzuri ya kwenda kupeleka hoja zetu kama tunahitaji support nzuri, yani we don't get hizo. Kwa hiyo poverty ni sababu kubwa.
Lakini kuna mabinti ambao wanatokea katika mazingira magumu, lakini bado wana maadili mazuri, matendo mazuri ambayo wanafanya katika jamii. Sasa binti wa namna hii ambaye anatokea kwenye mazingira magumu lakini bado anafuata tabia njema, tunamweka kwenye kundi gani?
Ndio.
Na kwa nini huyo mwingine anashindwa kuvumilia hali yake ya maisha na kujikuta anaingia kwenye makundi yasiyofaa? Labda Neema, wewe una kitu gani cha kutuambia?
Kwa upande wangu mimi napinga kwamba umaskini ndio kichochezi cha watu kuharibika kimaadili. Tunaweza tukafanya shughuli mbalimbali. Sasa hivi pia kuna masuala ya ujasiriamali, hata serikali pia inachagiza vijana kujikita katika ujasiriamali. Kwa hiyo instead ya kuingia katika vitendo ambavyo vitabadilisha mmomonyoko, yaani vitabadilisha maadili yako, labda kama vile kuingia kwenye biashara ya uuzaji mwili, unaweza ukafikiria namna gani utapata pesa kwa kupitia njia za halali. Kuna vitu vingi vya kushiriki katika ujasiriamali. Sisi kama Gela pia tuna mpango wa kuandaa hizi project za ujasiriamali kwa mabinti, bali kuwawezesha kupata fedha kwa njia za ujuzi wao, kutengeneza ujuzi then wapate pesa. So umaskini sio sababu ya kuwafanya watu wajikite katika vitu ambavyo vitabadilisha mitazamo yao na maadili yao. Kwa upande wangu mimi napinga.
Mtazamaji, bado tupo katika JAHARA na leo hii tunajadili ni kwa nini kuna ongezeko la mmomonyoko wa maadili hasa kwa wasichana au kwa mabinti watoto wa kike. Na tumeangalia sababu zinazopelekea, tumeona labda ni usimamizi mdogo wa wazazi, lakini vile vile ni masuala mazima ya mabadiliko ya kitabia kwa binti au msichana ambaye anakuwa. Vile vile tumeangalia sababu zinazopelekea zinazosababishwa na makundilika, lakini bado tuna vingi vya kuangalia, na leo hii hapa nipo na viongozi wa taasisi ya Girl Up ambapo inajihusisha na masuala ya kijinsia. Nipo na Neema, lakini vile vile nipo na Latifa humo ndani. Sasa twende tukaangalie nyie kama taasisi ya Girl Up, vitu gani ambavyo mnafanya kuhakikisha kwamba tatizo la mmomonyoko wa maadili linapungua? Sawa, tunaweza tusilimalize kabisa, lakini tunaweza kujitahidi kulipunguza, kwa sababu anayeathirika hapa ni binti. Yeye ndo ana nafasi kubwa ya kuathirika. Mbali na matendo anayoyafanya, hawezi jua kesho yake itakuwaje, lakini ni madhara makubwa ambayo anayapata. Sasa nyie kama taasisi, ni vitu gani ambavyo mnafanya au mmepanga kuvifanya kumsaidia mtoto wa kike abaki kwenye mstari au kwenye aina ya maisha ambayo ni sahihi?
Okay. Sisi kama Girl Up tunatambua kwamba unapomsaidia binti umesaidia jamii.
Ndio.
Kwa hiyo kama binti atakuwa na maadili mazuri, tunatambua kwamba yeye ndio mwenye uwezo wa kuanzisha maisha bora ya jamii kwa ujumla, kwa sababu mimi hapa ndio nitazaa watoto na hawa watoto ndio jamii, na mimi pia ni part kubwa ya jamii, na mimi ndio niko na jamii muda mwingi kuliko mwanamume. So tunatambua hicho kitu. So tuna programs nyingi ambazo tumeshazifanya, lakini pia bado nyingine ziko kapuni. Huwa tunapita mashuleni kama wanafunzi wanakaribia mitihani au even before mitihani, tunawashauri, tunawamotivate namna ya kufaulu. Na hapa tunakuwa hatutengi labda wasichana wavulana, kwa sababu wote wanahitaji hiyo elimu, sio tunawaelimisha. Lakini pia kama tunawapa mpaka namba zetu za simu, kama mtu una kitu personal unataka kuongea na dada fulani, namba ni hii hapa. Tunawapa information kama kuna hizi information kuhusiana na afya ya uzazi and what. Kwa hiyo unamwambia mwanafunzi there is no need to rush, you can do it in a safe way, you can still do it and be in a good part katika elimu yako. Kwa hiyo tunakuwa tuko na wanafunzi sana, tuko na watoto sana, kwa sababu unapokuwa wewe tangu mdogo una msingi mzuri, tunaamini mpaka unakuwa bado uko vizuri.
Ndio.
So hiyo ni program mojawapo.
Tangu mmeweza kufanya hizo program, labda kuna mabinti ambao mmeweza kuwafikia, labda kuna mabinti ambao wameweza kuwafuata kwamba kweli wana uhitaji na labda walikuwa wanajaribu kufanya baadhi ya vitendo ambavyo sio sahihi, lakini wameweza kuja kwenu na kuweza kuwapa msaada.
Kwa sasa tumefikia mabinti wengi, almost 300 mpaka 400. Lakini wengi wanatufuata tu kutuomba ushauri kwa sababu wanatuona sisi kama ni kiigizo kizuri kwao. Kwa hiyo kwenye swala hilo la kusema labda wanapitia changamoto hii na hii bado, lakini sana sana changamoto ambazo huwa wanakuja kwetu kutuomba msaada, kututafutia ni changamoto za kitaaluma. Namna gani wewe ulifanya hii, ulichukua hatua gani mpaka kufika hapo ulipo, kwa sababu sisi ni graduate, wengine wapo chuo bado, lakini pia ni kama hamasa kubwa kwa watu ambao wako mashuleni. Kwa hiyo hivyo ndo huwa tunasaidia. Elimu kwetu ni msingi sana kwa sababu kila movement au initiatives inahitaji elimu. Huwezi ukaenda kwenye jamii ambayo haihitaji elimu. Kwa hiyo tunafikia watu, tunatengeneza maadili kupitia elimu, na elimu ni msingi.
Tukibaki hapo hapo kwenye hilo swala la elimu, kwamba labda muda mwingine unaweza kusema binti anafanya baadhi ya vitendo kutokana na kutokuwa na elimu, lakini kuna mabinti tayari wana elimu na wapo labda kwenye ngazi ya chuo kikuu, lakini matendo yao si matendo mazuri ambao wanafanya. Wana tabia ambazo hazipaswi kuigwa na watu wengine au na mabinti wengine wanaokua. Sasa kwenye swala la elimu kwamba ni mkombozi wa kuwa na tabia njema na maadili mema, tunaliweka vipi hili kwa mabinti ambao tayari wana elimu lakini bado wanafanya matendo yasiyo sahihi? Labda ni vitu gani au sababu zipi zinasababisha wao kutokuwa na tabia njema na tayari elimu wanayo, ni mwongozo mzuri tayari?
Kwa upande wangu mimi, narudi pale pale, Ni nguvu ya msukumo lika, labda fulani kwa sababu yaani chuo kuna mambo mengi, chuo kuna vishawishi vingi, tunakutana na watu wa rika mbalimbali, wametoka familia mbalimbali. Kwa hiyo mtu mwingine anataka kujaribu tu, kwa sababu ukifika chuo unakuwa huru nini na nini. Kwa hiyo ile nguvu ya msukumo wa rika inavyomsukuma ndo inafanya abadili maadili. Japokuwa elimu anayo, lakini bado kuna sababu nyingine za nguvu ya yaani rika lake bado ile watu ambao yupo nao karibu wanamsukuma kufanya vile vitendo ambavyo mwisho wa siku vinabadili maadili yake ambayo ametoka nayo nyumbani. Unakuta mtu mwingine ametoka nyumbani tu na maadili mazuri, au kama mtu ambaye bado ana maadili mabaya tangu alipotoka, tunarudia tena pale pale kwenye swala la malezi. Na pia vile vile teknolojia, kwa sababu wanachuo wengi ni watu wa social media, sana anafuatilia peji za Instagram kwa anaona mtu fulani kafanya hivi na yeye anataka kunini kujaribu kufanya vile, na kwa sababu uhuru anao, pesa anazo, kwa hiyo anataka kujaribu yaani kitu kipya ambacho hajawahi kukifanya.
Kwa hiyo mbali na elimu ambazo wanazipata vyuoni, kunahitajika elimu ya ziada ya kuwasaidia kama elimu ya kijinsia au kama mabinti.
Ya, lakini na pia cha kuongezea, kama kuna mzazi ananisikia sasa hivi, jamani wazazi kuweni na mahusiano mazuri na mabinti. Yaani kitu ambacho kinachangia, unaweza kukuta mtoto yani kaishi maisha fulani, amebanwa sana. Yaani tangu huku anakotoka mdogo, hana, yani amenyimwa ule uwezo wa kuweza kukabiliana na changamoto atakazokutana nazo akiwa yeye bila msaada wa mzazi. Kwa sababu tangu amekuwa yeye akiambiwa okay, ni nyumbani, nyumbani ni shuleni, ni shuleni ni ndani, amefungiwa. Hana ule muda wa kuchangamana na wenzake. Kwa hiyo anakuwa hana ule uwezo wa kuweza kuzikabili challenges yeye kama yeye. Kwa sasa ametoka huku kwenye seminari tangu primary, amefika form 6, amemaliza, amekuja chuo. Huyu atakapokuja chuo hapa ndo yani ana pressure ya kufanya kila kitu, yani anataka kila kitu akifanyie pale. Kwa sasa huyo ndo akija akikutana na hii peer pressure anasukumika, yani huyu ndo ataenda kufanya vile vitu ambavyo hakuwa akivifanya huku mwanzo. Kwa tunataka, yani tunatamani wazazi wangekuwa na mahusiano mazuri na mabinti, lakini pia tusifanye vitu vika exceed. Yani uhuru ukizidi ni kitu kibaya, ukipungua sana nacho, yeah, too much of everything is harmful. Lakini napo pia, yani ndo hapo wazazi inabidi waangalie. Ukiwa unampa mtoto malezi, usimbane sana. Sababu unapombana unamfanya akili yake inakuwa inakutegemea wewe mzazi tu siku zote. Ipo siku hatakuwa na wewe. Asipokuwa na wewe atafanya nini? Ndo hapa sasa chuo inakuja hiyo issue.
Tunaona serikali imefanya jitihada nyingi kuhakikisha kwamba labda kama mabinti sababu yao ni umaskini ndio maana wanashindwa kusoma au wanatumia njia zisizo sahihi kupata pesa kwa ajili ya kuweza kutimiza mahitaji yao ya kielimu. Tumeona kuna swala la elimu bure limefanyika, lakini vile vile wamemruhusu binti ambaye amepata ujauzito kwa bahati mbaya au labda ni hali ya maisha imemsukuma kufanya hivyo kuweza kurudi shule baada ya kujifungua. Lakini bado kuna wimbi kubwa la mabinti ambao elimu bure tayari ana uwanja au ana nafasi ya kurudi shule baada ya kujifungua, lakini bado yupo mtaani na mzazi yupo naye. Je, kuna kitu gani cha ziada serikali kama serikali inabidi ikifanye kuhakikisha sawa, tayari wametoa uhuru wa kusomesha watoto bure, lakini vile vile wamemruhusu binti kurudi shule baada ya kujifungua, lakini bado kuna wimbi kubwa la mabinti waliokuwepo mtaani?
Okay. Mimi naona tu kwa serikali yetu iwape mamlaka hawa viongozi wa serikali za mtaa. Kwa sababu mwisho wa siku sisi ni jamii na jamii, kila jamii ina tamaduni zake. Sawa? Kuna jamii nyingine hazipi kipaumbele elimu. Na serikali haiwezi yani meno yake imeweka sheria kwamba lazima mzazi akifikisha mtoto miaka 7 apelekwe shule, sawa? Lakini sasa huyu mzazi ambaye yuko huku kijijini, hiyo sheria inaweza isimfikie. Yaani yeye anachokiangalia ni mtoto akue akachunge ng'ombe, mtoto akue akapike, aolewe. Kwa iwape hawa serikali za mtaa meno ya sheria kuweza kuwawajibisha, kwa sababu wao ndo wako karibu na wazazi. Kwa hiyo yani iwape yani ile nguvu ya kuweza kuwashurutisha wazazi wawapeleke shule. Kwa hiyo serikali za mtaa ita work na hawa wajumbe wa nyumba na nini. Kwa hiyo hawa watu hawa ambao wako karibu na hawa wazazi, ambao hawa wazazi pengine hawana elimu, hawaoni umuhimu wa elimu. Kwa hiyo inabidi hawa Waoneshwe huo umuhimu. Kama wameshaoneshwa na hawataki kufata, itumike nguvu, wapeleke watoto shule. Kwa mimi naona hicho kitasaidia sana.
Neema, wewe una kitu gani cha kuongezea?
Mimi kwa upande wangu naona nasisitiza sana swala la malezi. Serikali, walimu, wazazi, walezi na jamii nzima ina haki na wajibu katika kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa katika maadili, mradi kuondosha hizo changamoto kama mimba za utotoni, watoto kuacha shule na vitu kama hivyo. Tusisubiri ule usemi wa asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu utimie ndo tuone kwamba tuna wajibu na haki ya kumfanya mtoto akue katika maadili mazuri. Kwa hiyo tukisisitiza malezi bora, vitu vyote vitafanikiwa.
Mtazamaji, kuna vitu vingi tumejadili na bado tunaendelea kujadili kwa muda huu mchache uliosalia. Na mada yetu leo hii katika JAHARA ni kwa nini kuna ongezeko la mmomonyoko wa maadili hasa kwa watoto wa kike. Tumejadili kuona sababu labda na nini, kuona nini kitu gani kinasababisha mabinti kuwa na maadili yasiyo sahihi, lakini vile vile swala la wazazi pamoja na malezi bora au serikali kuhakikisha sheria ambazo wameziweka basi zinatiliwa maanani, zinatiliwa mkazo, lakini vile vile wazazi kuwa na ukaribu au ufuatiliaji wa matendo ambayo yanafanywa na mabinti yao katika jamii. Sasa hapo hapo tunaweza tukaangalia kwamba nini kifanyike au mna wito gani kwa jamii katika kuhakikisha maadili ya watoto wa kike yanakuwa mazuri, tunakuwa na mabinti ambao ni tegemeo zuri la kuwa mama au wazazi wa watoto wa baadaye, kwamba kama msingi wao utakuwa mzuri basi na malezi ya baadaye ya watoto wao yatakuwa mazuri pia.
Okay. Mimi nitoe wito kwa jamii kwa ujumla. Jamii ya sasa hivi imekuwa ikimtupia, yani kila mzazi na mtoto wake, yani haina, hatuna ile responsibility kwa ujumla. Kwa wito kwa jamii ya sasa hivi, jamani, kila mtu ni jukumu lake. Yani kila mtoto ni wa jamii kwa ujumla, sio mtoto wa mtu fulani. Yani turudi huko, sababu huko naona watu tumetoka. Unakuta mtoto anaingia getini kwao, geti limefungwa, huyu anaingia huku imefungwa, huyu. Yani kila mtoto unakuta anafanya vitu vya ajabu na ni mbele ya watu na hakuna mtu anashtuka. Kila mtu, mtoto sio kwangu huyo, sio kwangu, na mama fulani. Kwa mimi wito wangu kwa jamii ni kwamba turudi ku own watoto. Yani kila mtu uhisi maumivu ukiona mtoto wa mwenzako anaenda kufanya vitu ambavyo sio sawa. Kwa wito wangu wa jamii ni ile tuhisi maumivu ukiona mtoto wa mwenzako anakosea, mkemee. Kwa sababu mwisho siku hata kama tukiongea, tukaongea, serikali ikifanya, kama jamii haiko tayari kutoa ushirikiano, hakuna kitu kitafanyika. Kwa mimi ni jamii tupate ile utu urudi. Mtu ukimuona mtoto wa mtu anafanya vitu sio, unamuona mtoto kweupe anatoka shule anaingia guest, hebu mkanye, kwani unaingia kufanya nini? Na wewe mtaani kwako mimi nakujua, wewe mamako namjua fulani, huko unaingia kufanya nini? Lakini mtoto wa mtu, yani unakuta ni mtoto anatoka hapo anaingia guest na jirani. Yani ni kwa sababu ile hatuna utu, utu umetuondoka. Kwa mimi sasa jamii turudi huko, turudi kule tulikotoka.
Neema, una kipi hapa cha kusema kwamba kwenye swala la nini jamii lifanye ili kuhakikisha mabinti wanabaki kwenye mstari?
Mimi naongezea hapo kama alivyosema mwenzangu hapo, sote tuna mchango katika makuzi na malezi ya mtoto, mtoto wa kike na hata mtoto wa kiume pia. Ile nadharia kwamba kusema mtoto ni wa mzazi peke yake ingebadilishwa na jamii ingekuwa mtizamo kwamba mtoto huyu ni mtoto wa jamii, ingebadilika. Pia vile vile elimu ni msingi pia. Mtoto akianza kugewa msingi mzuri wa elimu ya maadili, tuna elimu mbalimbali, kuna elimu ya dini na elimu ya secular. Kwa hiyo mtoto akiwekwa vizuri katika elimu hizi zote mbili, itakuwa ni ngumu kwake kupata vishawishi na hata kujikinga na hii msukumo wa rika.
Na hapo kwa kuongezea, samahani kidogo. Na kwa kuongezea jamii yani iache hii ubaguzi kwamba kuwapa kipaumbele watoto wa kiume tu. Kama tunataka watoto wa kike pia wa excel, lazima tuwe na jamii ambayo inamwaminisha binti tangu mwanzo kwamba wewe pia unaweza. Wewe unaweza kufanya mambo makubwa. Sababu jamii zetu nyingi tulizonazo, Yaani unaona watoto wa kiume ndio wengi wanapewa huu msingi tangu wakiwa wadogo. Yaani mtoto anakuwa yani akijiamini kwamba mimi ninaweza kufanya mambo makubwa, mimi ninaweza kuwa kiongozi, mimi. Ndio maana hata ukienda mashuleni, watoto wa kike wengi sio viongozi. Yaani unawapa chance lakini uongozi wao unakuwa nini, upo pale kubalance gender. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika jamii tulikotoka, yani hamwaminishi binti kwamba anaweza. Kwa hiyo jamii pia iachane na hizi mawazo ya kale kwamba sijui binti hawezi, yani yeye ni kupika, ni kuwa, hapana. Tunaweza kufanya mambo makubwa, tunaweza kufanya mabadiliko. Kwa hiyo ni wito wangu kwa jamii, kwa kila mtu anayenisikiliza, kuwapa hawa binti kipaumbele. Yani tangu mtoto wako nyumbani ukiwa unamlea, muwezeshe aone kwamba yeye anaweza, anazo fursa, anavyo vipawa ambavyo anaweza akavitumia kuleta mabadiliko. Ni hayo.
Kwa mtazamaji ambaye anatutazama hivi sasa akihitaji labda kusaidia jitihada ambazo mnazifanya nyie kama taasisi ya Girl Up, anaweza kuwapata kwa njia gani? Njia ambazo anaweza kuzitumia kuwapata na yeye kutoa mchango wake kwamba labda na mchango fulani katika kuongoza jitihada zenu.
Anaweza kutupata kupitia barua pepe ambayo ni girlupdaresalaam@gmail.com au kupitia namba za simu 0621 74 89 12, au anaweza kutembelea pia page yetu ya Instagram girlupda kwa ajili ya kuona activities zetu.
Mtazamaji, hayo ndio ambayo tumeweza kujadili kwa siku hii ya leo katika mada yetu iliyokuwa inasema kwamba ni kwa nini kuna ongezeko la mmomonyoko wa maadili kwa watoto wa kike, na tumeweza kuangalia sababu zinazopelekea wao kuwa na tabia zisizofaa. Vile vile tumeangalia au kuna wito ambao umetolewa hapa hususan kwa wazazi na jamii kwa ujumla, vile vile kwa upande wa serikali kwamba kuna vitu gani vifanyike ili kuhakikisha tabia za mabinti zinakuwa zenye kuipendeza jamii. Leo hii nilikuwa na Neema Mgeni, lakini nilikuwa pia na Latifa Shabani. Karibuni sana katika studio za Mlimani.
Asante.
Asante.
Sawa, mpaka hapo tumefikia tamati mwa Jahara kwa siku hii ya leo. Jina langu ni Zaituni Hussein niliyekuongozea mjadala huu kuanzia mwanzo hadi hivi sasa. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vijavyo.